Habari, habari, habari watazamaji wa chaneli yangu ya Mwalimu wa Kiingereza. Mwalimu wenu nimerudi tena, Miss Debs, mwalimu wa Kiingereza kwa wazungumzaji wa Kiswahili. Hii ni channel special maalum kwa ajili ya watu wanaongea Kiswahili, iwe Tanzania, iwe Kenya, iwe nchi zote za jirani. Kama wewe ni mzungumzaji wa Kiswahili, basi hapa umefika. Na unahitaji, iwapo unahitaji, ni mzungumzaji wa Kiswahili ndiyo, lakini unahitaji kuboresha, kubrush lugha yako ya Kiingereza, kuna maneno huna uhakika nayo, kuna maeneo ya lugha ya Kiingereza huna uhakika nayo, kama ni nyakati, yani tenses, kama ni vitendo, kama ni aina za maneno, kama ni kusalimiana, kama ni uandishi, jambo lolote hapa umefika, ndio mahali sahihi pa kujifunza. Karibu kwenye channel yangu. Kabla tujaanza somo la leo na kabla sijakwambia leo tunajifunza kitu gani, hebu nikukumbushe kwanza kusubscribe kwenye channel hii kwa sababu ni muhimu sana, itakuwezesha wewe kupata notification, yani kupata kufahamishwa ya kwamba mwalimu ameweka somo jipya. Basi katika siku ya leo ninapenda kujulisha kwamba tutakwenda kujifunza kitu special, kitu muhimu sana kwenye maingiliano ya kila siku, yani interactions kati yetu sisi na ndugu zetu, jirani zetu na watu wanaotuzunguka katika maisha ya kila siku. Somo lililopita tulikuwa tukiongelea salamu, aina mbalimbali za salamu. Tukaja pia tukaongelea somo la mwisho jinsi ya kuagana. Jinsi ya kuagana, aina mbalimbali za maneno ya jinsi ya kuagana, kwa heri, kwa heri na tutaonana, na maneno ya kila aina ambayo yanatumika kwenye lugha ya Kiingereza kwa ajili ya kuagana. Sasa leo tunakwenda kujifunza kitu tofauti. Tunakwenda kujifunza jinsi ya kujitambulisha. Jinsi ya kujitambulisha wewe kwa kirahisi kabisa. Hili ni somo la pili ambalo ni la utambulisho, lakini ni sehemu ya kwanza. Somo la pili sehemu ya kwanza ni unapojitambulisha kwa mtu ambaye humfahamu, hakufahamu au hamjaonana kabla, labda huwa unamuona tu kwenye mitandao au kwenye vyombo vya habari au uliwahi kumuona kwa tu kwa mbali, hamjawahi kuongea, kuinteract uso kwa uso. Sasa unataka kujitambulisha kwake ili uweze labda kuanzisha mazungumzo au kitu kama hicho. Kwa hiyo leo tutaongelea tu jinsi ya kumwanza mtu unapotaka kujitambulisha kwake na unataka kumfahamu kwa kifupi. Huko mbele tutakuja kuendelea somo la pili, la tatu, tutaona unapotaka kujua zaidi kuhusu mtu huyu. Ndio, sawa sawa kabisa, sawa. Basi unapotaka kujitambulisha kwa mtu, kwa mfano umekwenda mahali, labda ni kwenye sehemu ya kupata kinywaji au kwenye mgahawa au benki, au sokoni tu, umemkuta mtu unataka kujitambulisha kwake, au umekwenda kwenye ofisi ya watu ukamkuta mtu unataka kujitambulisha kwake, basi ni rahisi tu. Salamu yetu ya kawaida kama tulivyojifunza, tutatumia sasa ujuzi wa huko nyuma jinsi ya kusalimiana. Utamsalimia kama ni ofisini, utamsalimia salamu rasmi, kama inategemea kama ni asubuhi, mchana ama jioni. Good morning. Utaanza na salamu kwanza, good morning au good afternoon au good evening, itategemea ni wakati gani ambao mnasalimiana. Baada ya hapo sasa itabidi ujitambulishe. Lakini pia kuna jinsi ambavyo unaweza tu kuanza na zile salamu za kawaida, kwa mfano hello, hello au hi. Lakini ni vizuri ukaanza hello. Ni salamu ambayo inafahamika sana, inatumika kwa formal greetings na informal greetings, yani salamu rasmi na salamu zisizo rasmi. Kwa hiyo unaweza pia ukaanza na hello kama ni ofisini, kama ni huko kwenye mgahawa au benki, sehemu ambayo ni ya social life, unamwanza tu hi, mimi ni fulani, na labda utapenda kufahamu yeye anaitwa nani. Hebu tuone kwanza, unaweza ukatumia jinsi gani ya kujitambulisha kwa mtu kama huyu ambaye umfahamu kabla. Sawa? Sawa. Nimekukuta umekaa ofisini kwako, labda wewe ni secretary au ni manager wa kampuni fulani. Ninataka kuanzisha mazungumzo na wewe lakini hatufahamiani. Kwenye mazingira kama hayo nitaanza kwanza kwa kukusalimia. Hello. Hello, tunakumbuka mtu wa pili anatakiwa kuitikia vipi? Naye atajibu hello. Au utaanza good morning, naye atajibu good morning. I am Mariam. Hello, I am Mariam. Lakini unaweza ukaongea kwa kifupi, badala ya kusema I am ukasema tu hello, I'm Mariam. Hello, I'm Mariam. Hiyo ni kifupi. Badala ya I am, mara nyingi utakuta watu wengi wanapenda kuongea kwa kifupi, wanasema tu I'm Mariam. Hello, I'm Mariam. What is your name? Sasa nataka kujua jina la mwenzangu. Hello, my name is Mariam. Hiyo ni aina, ni jinsi ya pili. Either unasema I'm Mariam, yani mimi ni Mariam. Hello, I am Mariam. I ni mimi, am Mariam, mimi ni Mariam. Unaweza pia ukasema hello, my name is Mariam. Hello, jina langu, mimi jina langu ni Mariam. Hello, my ni la kwangu. Name ni jina. Hello, my name is Mariam. Sasa na yeye pia lazima atakujibu, atakwambia hello Mariam, hello Mariam, how are you? Hello Mariam, how are you? Hello Mariam, ujambo au umzima? Eh? I am Ali. Hello Mariam, how are you? I am Ali. Oh, hello Mariam, how are you? My name is Ali. My name's Ali. Okay? Kwa hiyo hapo sasa tayari mmeshajuana majina. Hello, I'm Mariam. Oh, good morning. How are you? I'm Mariam. Oh, my name is Mariam. Naye anakujibu good morning. I'm Ali. Oh, my name is Ali. Eh? Kinachofuata sasa kwa kawaida katika lugha ya kistaarabu, polite language, lazima umwambie mtu kwamba nimefurahi kukufahamu. Amekuheshimu mpaka akakwambia jina lake. Unajua sio rahisi kumwambia mtu ambaye umfahamu jina lako na ujue anataka nini. Kwa hiyo hello, I'm Mariam. Hello Mariam, I am Ali. Okay? Sasa Mariam utabidi ujibu kwamba it is nice to meet you. It is nice to meet you. Kuna unaweza ukajibu kwa jinsi tofauti, au unaweza ukasema I am pleased to meet you. I am pleased to meet you. Kwa kifupi naweza kusema I'm pleased to meet you. Baada ya kusema I am, nasema tu kwa kifupi I'm pleased to meet you, Ali. I'm pleased to meet you, Ali. Au it is nice to meet you, Ali. Au it's, kwa kifupi, baada ya kusema it is, nasema tu it's nice to meet you, Ali. Eh? Na pia badala ya kusema I'm pleased au it's nice, naweza kusema tu it is my pleasure to meet you, Ali. It is my pleasure to meet you, Ali. Or it's, kifupi cha it is ni it's. Hilo ni somo jingine tutakuja kusoma huko mbele, ni jinsi gani tunaweza tukatamka Kiingereza vizuri kwa kuongea kwa kifupi. It is pleasure or it is my pleasure to meet you. Sasa Ali naye atapaswa kujibu vivyo hivyo kwamba hata mimi pia nimefurahi kukutana na wewe, kwa sababu baada ya kukwambia jina lake unamwambia ninafurahi kukufahamu. Au ninashukuru, au kwangu ni furaha. Ukisema it's nice to meet you, yani ni vizuri kukufahamu, ni vema, nimefurahi, au I'm pleased, nimefurahishwa na kukufahamu. Naye atakujibu it's nice to meet you too. Au kama umwambia it is my pleasure to meet you, atakwambia it's my pleasure to meet you too. Kama umemwambia it's a pleasure to meet you, atakwambia it's a pleasure to meet you too. Lakini anaweza pia akakwambia kwa kifupi. Kwa mfano, hata wewe unaweza kuambia kwa kifupi. Ukishazoea kabisa kabisa, kama unajifunza utasema tu I'm pleased to meet you. Mimi nimefurahi kukutana na wewe. Lakini pia unaweza kusema tu ni furaha kukutana na wewe. Nikaondoa ile mimi, nikaondoa mimi, nasema tu pleased to meet you. Pleased to meet you. Au rahisi sana ambayo inafahamika sana, nasema tu nice to meet you. Nice to meet you. Eh? Au unaweza ukasema pleasure to meet you. Pleasure to meet you. Okay? Hapo mnakuwa sasa mmeshafahamiana majina, ni mwanzo wa mazungumzo. Na kwa hiyo hapo unaweza ukaendelea na mazungumzo ya aina nyingine. Nitakupa mfano mwingine wa watu ambao wanasalimiana, watu wengine ambao wanasalimiana. Kwa mfano umeenda Hello, my name's Sarah. Hello, my name's Sarah. Eh? What's your name? What is your name? Hii unaweza pia ukamuuliza, sio lazima usubirie akwambie. Mwingine unaweza ukajitambulisha asikujibu kama sio mstaarabu, eh? Lakini unaweza pia ukamuuliza, hello, I'm Sarah. What is your name? What is your name? What is your name? Manake, hello, mimi ni Sarah, mimi naitwa Sarah. Oh, hello, my name is Sarah. What is your name? Oh, what's your name? What is your name? What is, kifupi chake tunasema tu what. What's your name? Hello, mimi naitwa Sarah, wewe unaitwa nani? Eh? Na anakujibu, my name is Peter. My name is Peter. Oh, I'm Peter. It's nice to meet you, Peter. Na anakujibu, nice to meet you too. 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 Too, yani na wewe pia. Na mimi pia nimefurahi kukutana na wewe au kukufahamu. Okay. Na pia unaweza ukauliza labda unaweza ukauliza hello, I'm Sarah. Can you tell me your name? Nakwambia hello, I'm Peter. It's nice to meet you, Sarah. Na Sarah anajibu nice to meet you too, Peter. Hapo tayari mmefahamiana, mnaweza mkaanza mazungumzo. Sawa? Okay. Kitu kimoja nikukumbushe. Unajua kuna hii swali maarufu sana, unaweza kumuuliza mtu who are you? Usimuulize mtu ambaye humfahamu, hamjafahamiana vizuri, unamuuliza who are you? Who are you? Unamwambia we nani? Wewe ni nani? Yes, but unapomuuliza mtu who are you, inakuwa kidogo sio lugha polite, sio lugha ya kistaarabu. Muulize what's your name, or can you tell me your name, or can I know your name? Swali kama hilo, naweza kufahamu jina lako, eh? Au wewe unaitwa nani? Lakini usimwambie mtu who are you. Who are you ni swali ambalo ni very rude. Yaani ni swali ambayo inaonyesha ni kama Kiswahili unamuuliza hivi, hello, mimi naitwa Sarah, wewe nani? That's rude. Usimwambie mtu who are you. Mwambie what's your name, au can you tell me your name? Something like that. Okay, let's end here for today. Leo ilikuwa tu ni utambulisho wa mwanzo unapotaka kumfahamu mtu anaitwa nani. Katika somo lijalo tutaendelea zaidi iwapo utataka kumfahamu mtu zaidi au unataka kumweleza mtu habari zako zaidi. Okay, naomba tuishie hapa leo. Somo letu lilikuwa zuri. Asante sana kwa kutembelea channel yangu. Karibu sana usubscribe, usikose somo lijalo na usisahau kumwambia rafiki amwambie rafiki, ndugu amwambie ndugu. Tuendelee kujifunza. Channel yetu izidi kutuelimisha tuelewe vizuri lugha ya Kiingereza. Lugha ya Kiingereza nyepesi na kukumbusha kila siku. Ni lugha muhimu na nyepesi kujifunza. Tufahamu basics, tufahamu vitu vya msingi, tuweze kujieleza, tuweze kuuliza, tuweze kuomba kitu kwa lugha ya Kiingereza. Hata tunapokuwa tumesafiri au tunakutana na watu wasiojua Kiswahili wanajua Kiingereza, inakuwa rahisi kuinteract nao, yani kujichanganya nao. Sawa my dear, asante sana ndugu mtazamaji, karibu sana kwenye channel yangu. Usiache kusubscribe na kukumbusha tena, usikose somo lijalo. Karibu na bye bye.